إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zangu Waislamu, thamani ya mwanamke ndani ya dini yetu ya Kiislamu ni thamani iliyokuwa kubwa. Sheria ya Kiislamu ndio sheria iliyokuja kumhifadhi mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumhami mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumlinda mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumchunga mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumsimamia mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumjali na kumhurumia mwanamke, ndio sheria iliyokuja kutambua thamani ya mwanamke baada ya kuwa haitambuliki katika jahiliya, kipindi kilichokuwa kabla ya Uislamu. Sheria ya Kiislamu ndio sheria iliyokuja kumkweza mwanamke na kumkirimu mwanamke na kumnyanyua mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, istawsu bin nisa'i khaira. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya aliyatamka katika khutba ya Hijjatul Wadaa, hija ambayo imehudhuriwa na mamia na maelfu ya Waislamu, khutba ambayo hakuna mfano wake katika historia ya Kiislamu, khutba ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusanya ndani yake ahkam mbalimbali muhimu kwa pamoja, khutba ambayo ndani yake kuna mafundisho makubwa ya dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba hii hakughafilika, hakusahau jambo la wanawake, akasema istausu bin nisa'i khaira, kubalini wasia wangu wa kuwafanyia khairi wanawake, wafanyieni ihsan wanawake, wafanyieni wema wanawake, msiwadhulumu wanawake, wapeni haki zao wanawake, wasimamieni wanawake, muongoze na muelekeze katika khairi na yale ambayo wenye maslahi na dini yao na dunia yao. Ndani ya Uislamu kuna sheria, kuna mafunzo mbalimbali yanayowahusu wanawake. Ukiyazingatia mafunzo hayo, utajua namna gani sheria yetu ya Kiislamu imekuja kumthamini mwanamke, namna gani imekuja kumkirimu mwanamke, namna gani imekuja kuhifadhi utu wa mwanamke. Sheria ya Kiislamu ndio sheria ambayo imewataka Nisaa almuslimin, wanawake wa Kiislamu watulizane katika majumba yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ahzab aya ya 33, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna, na mtulizane katika majumba yenu. Allah subhanahu wa ta'ala amri hii, mafundisho haya anayaelekeza kwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummahatul mu'minin. Heshima yao na nafasi yao kwetu sisi ni kama mama zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wake wa Mtume pamoja na ubora wao na kutegamaa kwao, pamoja na imani yao, pamoja na tahara yao waliokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha waqarna fi buyutikunna, na mtulizane katika majumba yenu. Maana yake wanawake wasiokuwa wao wana haki zaidi kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana haki zaidi kutekeleza mafundisho haya. Sheria ya Kiislamu haikumruhusu mwanamke kutoka katika makazi yake, kutoka katika nyumba yake bila dharura yoyote, bila haja yoyote, bila vidhibiti vya kisheria. Haram, imeharamisha hilo sheria ya Kiislamu, kwa sababu mwanamke kulazimiana na nyumba yake ndio kuna kumlinda mwanamke na kuhifadhi utu wake. Katika jambo hili ndio kuna kudhihirisha thamani ya mwanamke na utukufu wake. Almar'atu almuslima, mwanamke Muislamu akilazimiana na nyumba yake, akifungamana na makazi yake, atahifadhika na kuhadaiwa, atahifadhika na kubughudhiwa, atahifadhika na kuchezewa, atahifadhika na fahisha na uchafu, atahifadhika na kudhalilishwa jinsia yake. Wa hadhihi ya karamatuha, na hii ndo thamani yake na utukufu wake. Thamani hii ilidhihiri kwa wale wanawake wa mwanzo wema waliotangulia, masahaba radiyallahu anhum, radiyallahu anhunna, Allah subhanahu wa ta'ala waridhie. Na hakuna kinachopatikana baada ya mwanamke kuacha makazi yake, baada ya mwanamke kuacha nyumba yake, illa alfasad, isipokuwa uharibifu, isipokuwa uchafu, isipokuwa fitna, isipokuwa kudhalilishwa katika jinsia yake. Na haya ndio ambayo yapo katika jamii yetu. Mwanamke akitoka akaacha nyumba yake, akaacha makazi yake, akaenda huku na kule, akavamia majukumu yasiyokuwa yake, na yeye akawa anapambana, na yeye anajitafuta bila misingi ya kisheria, bila haja yoyote na dharura yote, basi mwanamke huyu lazima atadhalilishwa katika jinsia yake. Ikawa katika jamii mwanamke hapewi nafasi isipokuwa akubali kudhalilishwa katika jinsia yake. Hawezi kuhamishwa kutoka levu ya chini kwenda levu ya juu isipokuwa akubali kudhalilishwa katika jinsia yake. Haya yote sababu yake ni watu kuacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Sheria ya Kiislamu, dini yetu ya Kiislamu ndio sheria ambayo mwanamke anapohitajia kutoka akadharurika kuacha makazi yake, ikaweka utaratibu maalum, nidhamu maalum, ikamwamrisha atahajjub watasattur, atoke akiwa amejihijabu hijabu ya kisheria, atoke hali ya kuwa amejistiri stara iliyokamilika, kwa sababu katika hilo ndo thamani yake na utukufu wake, kwa sababu katika hilo ndio kuna kuhifadhi utu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura hiyo hiyo, Suratul Ahzab aya 59, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe Mtume, waambie wake zako, waambie mabinti zako, waambie wanawake wa Kiislamu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, Wateremshe juu yao majilbabu yao, wafunike nywele zao, nyuso zao, vifua vyao. Dhalika adna an yu'rafna, hilo ndio jambo ambalo liko karibu kufahamika na sifa ya iffa. Wakifanya hivyo wanawake watafahamika kuwa wako mbali na machafu, wamehifadhika. Hii ndio karama yao na utukufu wao. Fala yudhaina, hawatabughudhiwa na kuudhiwa. Hii ndio thamani ya mwanamke ambayo sheria ya Kiislamu imekuja kuilingania mwanamke kujihifadhi na kujistiri. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, amara Allah nisaa almu'minina idha kharajna min buyutihinna fi hajatin an yughattina wujuhahunna min fawqi ru'usihinna biljalabib. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wanawake wa Kiislamu wanapotoka katika majumba yao kwa ajili ya haja au dharura, basi wafunike nyuso zao kuanzia juu ya vichwa vyao kwa majilbabu yao. Hii ndio sheria ya Kiislamu. Ni madhambi mwanamke kutoka katika nyumba yake bila hijabu ya kisheria. Ni madhambi mwanamke kudhihirisha mapambo yake na maumbile yake. Mwanamke kutojistiri, kutojihifadhi, khubthun, ni uchafu. Mwanamke kutojistiri, kutojihifadhi ni udhalili. Mwanamke kutojihifadhi, kutojistiri ni fedheha. Mwanamke kutojihifadhi, kutojistiri ni kutojitambua. Mwanamke wa Kiislamu huwezi kuthaminiwa kama ikiwa umeshindwa kujithamini. Aina almutahajjibatu almutahashimat wa aina alkasiyatu alariyat. Hebu tizama thamani waliokuwa nayo wale wanawake wenye kuvaa hijabu ya kisheria, wenye kujihifadhi. Tizama utu wao na thamani yao na karama yao. Na hebu watizame wale wanawake wenye kutembea uchi, wanawake ambao wanadhihirisha mapambo yao na maumbile yao. Angalia fedheha waliokuwa nayo, angalia udhalili waliokuwa nayo. Adamu tahajjub khubthun wa najasa. Mwanamke kutojihifadhi na kutojistiri ni uchafu na ni unajis. Watahajjubu taharatun wa salama, na mwanamke kujihifadhi ndio tahara yake na salama yake. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunayazungumza haya kwa sababu jamii tuliyokuwa nayo, dini yetu na sheria yetu ya Kiislamu inapigwa vita kubwa katika upande wa fikra. Leo hii kuna fikra nyingi potofu zimepandikizwa katika vichwa vya wengi katika Waislamu. Miongoni mwa fikra hizo ambazo zimepandikizwa katika vichwa vya Waislamu bila wao kujitambua, kupitia nyenzo mbalimbali, television, redio, filamu, tamthilia, maigizo, semina mbalimbali, vipindi mbalimbali, masiku mbalimbali yanayoadhimishwa duniani, ni fikra ya tahrirul mar'a, ni fikra ya mwanamke kupewa uhuru, ni fikra ya freedom ya mwanamke, mwanamke apewe uhuru. Ikatiwa dhana kwamba dini ya Kiislamu, ikawa kuna dhana kwamba sheria ya Kiislamu inamminya mwanamke, inambana, inamkandamiza. Ikaonekana sheria ya Kiislamu, ikaonekana mwanamke kulazimu nyumba yake na makazi yake, ikaonekana mwanamke atahajjub, kujihifadhi, kujistiri, ikaonekana kwa mambo haya ni mambo ya kale, ni mambo ya kizamani, si wakati wa wanawake kujifunika funika. Hii ndio dhana ambayo ilikuwa kwa wengi katika Waislamu, na fikra hizi zinaenezwa pengine kila siku kwa sababu ya kuharibu dini ya Uislamu. Malengo ya hawa ambao wanaeneza fikra hii ya tahrirul mar'a, mwanamke kupewa uhuru, mwanamke asisimamiwe, asiongozwe katika kheri, asiongozwe katika yale ambayo yana manufaa na dini yake na dunia yake. Lengo lao ni kuenea alfasad, kuenea uharibifu katika mgongo wa ardhi, kuenea fahisha. Hawa waliokusudia minal gharbiyin wal yahud, katika watu wa magharibi na Mayahudi, lengo lao ni kuharibu dini ya Kiislamu.
Baada ya kuwa wamegundua kuwa sheria ya Kiislamu imemhifadhi mwanamke, imemstiri, imempa thamani mwanamke kwa kumwamrisha sheria mbalimbali ambazo zitahifadhi utu wake, wakaja na sera hii na kampeni hii ya kumtoa mwanamke katika nyumba yake bila haja yoyote na dharura yoyote, na huo ndio ukaonekana kuwa ndio usasa. Angalia madhara mangapi yaliyopatikana kwa sababu hii. Angalia namna jamii ilivyoharibika. Angalia namna fahisha, uchafu ulivyoenea kwa sababu ya watu kuacha sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha zangu kwa wanawake wa Kiislamu, an yattaqina Allah, wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala, watahadhari na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wahifadhi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajistiri. Kujistiri si khiari, ni wajib, ni faridhatu min alfaraid, ni faradhi kama faradhi nyingine. Ukiacha unapata dhambi. Walazimiane majumba yao, wasitoke kama ikiwa hakuna haja wala dharura yoyote wala misingi yoyote ya kisheria. Na nasaha zangu kwa wanaume wenzangu, haya maneno yanatuhusu sisi wanaume, bali pengine ni zaidi ya wanawake, kwa sababu hawa wanawake ni mabinti zetu, hawa wanawake ni wake zetu, hawa wanawake ni dada zetu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, arrajulu mas'ulun an ahli baitihi, mwanaume utaulizwa kuhusu watu nyumba yako, utaulizwa kuhusu mkeo wewe, utaulizwa kuhusu binti yako, namna ulivyomsimamia, namna ulivyomuongoza katika khairi. Hawa wanawake ndio heshima za wanaume. Hawa wanawake ndio wanadhihirisha ni kina nani wanaume wa kweli. Aina ghairatur rijal, uko wapi wivu wa wanaume leo hii? Hawa wanawake wanaotembea uchi ni mabinti za watu, ni wake za watu, ni madada za watu. Wako wapi wasimamizi wake? Au na aina auliyauhunna, wako wapi mawali wao? Arrajulu mas'ulun an ahli baitihi. Namalizia, tujitahidi Waislamu kusoma dini yetu. Tupo katika zama ambazo kuna fikra nyingi munharifa ambazo zimepotoka, kuna fikra nyingi gharbia za kimagharibi, lengo lake ni kuharibu Uislamu wako. Soma kadri ya nafasi yako, soma kadri ya fursa yako. Silaha yako zama hizi ni alilmu shar'i, elimu ya kisheria. Silaha yako ni imani yako, silaha yako ni hofu yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aibu Muislamu, wiki mwezi unapita haupati sehemu ya kupandisha imani yako na hofu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa tuflih? Vipi utafaulu? Vipi utaokoka katika jamii kama hii? Watu wajitahidi kusoma dini yao kadri ya fursa zao, kadri ya nafasi zao. Kila mmoja anafahamu kwamba maisha haya ya dunia ni daraja, tunapita katika maisha haya duniani, kila mtu atakufa, tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe fakiri uwe tajiri, maisha ya duniani yanasahaulika. Fakiri atasahau ufakiri wake, mwenye dhiki atasahau dhiki yake, mwenye shida atasahau shida yake, mwenye tabu atasahau tabu yake, na tajiri atasahau mali zake, atasahau starehe zake, atasahau aliyokuwa akiyafanya duniani. Maisha ya duniani yanasahaulika, wal atharu yabqa, athari ya matendo yako inabakia. Nasallu Allah salama wal afia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal walidina وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم.